Tafadhali wale watu wako pande hiyo.
Unaivuruta namna hii ndio ikave.
Unaivuruta ndio siku nini eh. Tupatia hii maandiko imeandikwa hapa public health eh?
Public health.
Sawa sawa.
Asante sana Pastor Munene.
Karibu sana.
Sawa.
Eh.
Ah, huyu mkorino wetu. Hali ya ile
Kwa fupi tu.
sasa iko mzuri.
Tuendelee kusaidia.
Haya.
Wewe mnabeba mtu mmoja tafadhali.
Na mnakaa hiyo yako eh? Sawa. Pia. Helmet eh?
Kubeba ni mtu mmoja tafadhali.
Na kubeba ni mtu mmoja. Nimeshukuru sana watu ya CITAM kanisa na nimeuliza wale wengine wajiunge kusaidia watu wetu wa bodaboda. Nimeona amesaidia watu wangu na Max, na tumesomesha hao watu wetu wa bodaboda ili waweze kubeba mtu mmoja na kuvaa mask.
Tukaona kwa sababu tumekuwa wachungaji hapa Rongai, lazima tushughulikie maslahi ya watu wa Rongai, na ndio maana tumetengeneza hizi masks ambazo tunapatia watu wa bodaboda. Tunajua watu wa bodaboda ni watu wa maana sana, kwa sababu wanahusika na hii kazi ya kubeba watu, kuwapeleka nyumbani, kuwapeleka kazini, na ndio tukachagua hicho kikundi cha bodaboda.
Hawa watu ni vulnerable, unajua wanabeba watu wengi tofauti tofauti na watu kutoka area mbalimbali, kwa hivyo wako very much at risk ya kuambukizwa hii ugonjwa ya corona. Kwa hivyo tunaweza kuwasaidia ndio tuwazuie wasiweze kuambukizwa.
Nimeshukuru sana hii kanisa yetu ya CITAM sababu wamejitolea na roho safi bila kusukumwa, wakajaribu kutusaidia. Mimi nawashukuru sana na ningesema Mungu awabariki na arudishe awaongezee.